Nimeona wananchi kutoka Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori, sote tumekuja hapa kwa sababu ya umoja ya jamii na umoja wa taifa. Ingawaje nimefika hapa kusherehekea mila zetu hapa na desturi, pia nyinyi mnajua ya kwamba tumekubaliana ya kwamba tunatembea safari moja. Ni hivyo ama sivyo? Baba wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alituacha na akatueleza tutembee pamoja. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na tulikubaliana tunatembea pamoja mambo mawili. Tunatembea pamoja kupanga maendeleo ya Kenya yetu, na jambo la pili, tunaendelea pamoja kupanga siasa na uongozi wa taifa letu. Na sababu hiyo ndio mimi nafika hapa kama rafiki na kama kiongozi wa taifa letu la Kenya. Kwa mambo ya maendeleo ya hapa, mimi nimeketi chini na viongozi wa kaunti ya Migori, gavana, wabunge, MCAs na viongozi wa hapa, tuliketi chini na wao na tukakubaliana ya kwamba ile ubaguzi ya zamani lazima tufunge nje. Tunataka kuhakikisha kwamba Migori inaunganishwa na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli bwana? Tunaelewana? Ndio sababu hiyo mkiangalia katika bajeti yetu ya sasa ya barabara, huyu muungwana anaitwa Sama Tandi atawaeleza, tumeweka bilioni 1.7 ya kutengeneza barabara za hapa hapa Nyatike. Nyinyi mnajua Nyatike hapa, barabara ambayo ilikuwa hapa peke yake ni ile barabara ya kutoka Masara kwenda Sori, alafu baadaye iende Agolo Amok, ama namna gani? Hiyo barabara ule ambaye alikuwa anatengeneza alifariki, lakini tumekubaliana hiyo barabara tutaikamilisha. Mbali na hiyo barabara, tumeongezea barabara tatu watu wa hapa Migori. Ile ya muhimu zaidi nataka niseme hapa ni hiyo barabara ya kutoka Masara mpaka Muhuru Bay. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa. Januari next month, Januari contractor ataanza hiyo barabara ya kutoka kule Masara kuja hapa Muhuru Bay. Nyinyi mnanielewa? Nimesema mwaka gani? Januari next month hiyo barabara tunaianzisha, kwa sababu nilisimama hapa Muhuru Bay nikasema hiyo barabara lazima tujenge. Tunaelewana? Na barabara zingine mbili ya Migori nimekubaliana na mjumbe wenu na gavana na viongozi wa hapa, kwa sababu we must change this Migori and we must start hapa Nyatike. Tumeelewana? Tumeelewana? Jambo la pili, mimi nilikubaliana na nyinyi vile tumejenga paya kule sehemu zingine, pia hapa kwenu tutawajengea paya, na tumekubaliana, contractor imepatikana na tutajenga in the next 8 months we will have a working pier in Muhuru Bay. Nyinyi mnanielewa? Nilisimama pale kwa shopping center, kina mama wa pale wakaniambia ya kwamba hawana soko. Mimi nataka niwatangazie ya kwamba tumewapatia milioni 350 ya kujenga soko ya Muhuru Bay. Kati ya soko 27 tunajenga, moja itakuwa hapa Muhuru Bay, ingine tunajenga pale Sori, inaendelea saa hii Wathonger pale inaendelea soko nikiongea na nyinyi, pale Nyakweri soko inaendelea nikiongea na nyinyi.